Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari, ambapo habari kubwa zaidi kuhusiana na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi afungua mkutano na wadau mbalimbali nchini kujadili mafanikio na changamoto inayokabili sekta hiyo. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Imeelezwa kuwa miongoni mwa changamoto kubwa inayokabili sekta ya afya nchini ni uhaba wa wataalamu wa utoaji wa huduma ya afya katika maeneo mbalimbali hususan maeneo ya vijijini. Haya yamesema jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wadau mbalimbali nchini katika kujadili mafanikio na changamoto zinazoikabili sekta hiyo. Dr. Mwinyi amesema kuwa kuna jitihada kubwa zinazohitajika katika kuongeza wataalamu wa huduma za afya nchini pamoja na kuwapa motisha mbalimbali itakazowawezesha kufanya kazi katika mazingira yote.
Ule ni mpango wa maendeleo wa sekta ya afya ya msingi unaitwa MAM, ambao ulibuniwa mwaka 2007. Ni mpango wa miaka 10 kutoka 2007 hadi 2017. Kwa hivyo sasa tumefikia nusu, tuko nusu. Na kwa kweli utekelezaji bado haujawa wa kuridhisha sana, kwa sababu tumefanikiwa kwa asilimia 18 tu, na kwa maana hiyo bado tuna changamoto ya. Na mpango ule hasa unataka kila kijiji kiwe na zahanati na kila kata ya nchi yetu iwe na kituo cha afya na kila wilaya iwe na hospitali ya wilaya. Kwa maana hiyo ni kwamba azma yetu hiyo ni ina nia ya kusogeza huduma karibu na watu ili wasitembee kwa masafa marefu. Na kama nilivyosema, changamoto bado tunazo kutokana na bajeti isiyoridhisha, hatukuweza kupiga hatua kama tulivyotakiwa. Tumefikia nusu na nusu, kwa maana huu ni mpango wa miaka 10, sasa hivi tuko miaka 5, lakini tuko katika asilimia 18 wakati tulitakiwa tuwe angalau asilimia 50. Kwa hiyo changamoto hiyo bado ipo, lakini ni mategemeo yetu kwamba tutaongeza fedha ili tuende haraka zaidi.
Aidha, ameongeza kuwa katika mkutano huo utawapa fursa wadau kujadili mafanikio aliyopata katika kipindi cha mwaka mmoja katika sekta ya afya, ikiwemo juhudi za kupunguza vifo vya watoto wachanga na mama wajawazito kwa asilimia kubwa. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Dr. Hussein Mwinyi akizungumza.
Akina mama wajawazito wanaokwenda kujifungua vimeanza sasa kupungua, pamoja na kwamba hatujafikia pale ambapo tungependa tufikie. Kwa hivyo hayo ni mafanikio, lakini vile vile magonjwa kama malaria tumeweza kuyapunguza. Ile kuwa na malaria wa Tanzania imepungua kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 10 mwaka huu. Na ukimwi HIV imepungua kutoka asilimia 10 mwaka 2007 hadi asilimia 5.7 mwaka huu. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio katika sekta ya afya, na tunategemea tushirikiane pamoja na wadau wote tuliokutana leo hapa kuweza kuendeleza mafanikio haya. Lakini upande wa changamoto bado zipo, hususan swala la uhaba wa wafanyakazi katika sekta ya afya. Hivi sasa tunavyozungumza tumeweza kupunguza uhaba, lakini bado upo uhaba wa asilimia 58. Kwa hivyo bado tuna kazi ya kufanya kuongeza udahili katika vyuo vyetu, kuongeza kuwafikisha wafanyakazi wa afya katika maeneo ambayo mara nyingi huwa hawapendi kufika. Tutafute njia mbadala za kuweza kutoa incentives au motisha ili waweze kukaa katika yale maeneo ambayo ni magumu kufikika au yenye mazingira magumu. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kujadiliana wadau wote tulioko hapa, kuboresha, kuhakikisha tunaendeleza mafanikio tuliyoyapata, lakini vile vile tunakabiliana na changamoto ambazo bado zinaendelea kuikabili sekta ya afya.
Kwa upande wake, aidha ameongeza kuwa katika mkutano huo utawapa fursa wadau kujadili mafanikio aliyopata katika kipindi cha mwaka mmoja katika sekta ya afya, ikiwemo juhudi za kupunguza vifo vya watoto wachanga na mama wajawazito kwa asilimia kubwa. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Dr. Hussein Mwinyi akizungumza. Taarifa zaidi, huyu hapa Bwana Mohamed akizungumza.
Huduma bora ya afya inaweza kupatikana kwa ushirikiano kati ya sekta ya serikali, public sector, na vile vile private sector na sekta zingine kama za mashirika ya dini. Wakishirikiana pamoja wanaweza kuweka kwenye mkakati wa kuboresha huduma za afya.
Kuongeza ufundishwaji wa wataalam zaidi, kwa sababu kuna upungufu mkubwa sana wa wataalamu wa afya. Na sekta binafsi sasa hivi vile vile inashiriki katika kuelimisha madaktari, nurses na wauguzi na vile vile technicians wa maabara na kadhalika, ili kuziba pengo kubwa lililopo katika wafanyikazi wa huduma ya afya.
Mkurugenzi wa idara ya maendeleo wa chama cha Msalaba Mwekundu nchini Red Cross Bwana Julius Kejo amemtangaza Bwana Mohamed Seif kuwa mwenyekiti mwakilishi wa chama hicho kwa muda wa miaka 5 mkoa wa Magharibi Unguja mjini Zanzibar. Bwana Kejo amesema Bwana Mohamed Seif ameshinda nafasi hiyo kwa kupata kura 7 dhidi ya mpinzani wake katika kura zilizopigwa na wajumbe 12 walioshiriki katika uchaguzi huo, ambapo katika upande wa nafasi ya makamu mwenyekiti ikishikwa na Salum Mrisho. Hata hivyo, katika uchaguzi huo ulienda sambamba na uchaguzi wa nafasi mbalimbali katika chama hicho ikiwemo ya katibu, nafasi ya masuala ya afya, mipango na maendeleo, maafa na habari, nafasi ya vijana, masuala ya jinsia, mweka hazina pamoja na nafasi ya mwakilishi wa mkutano mkuu wa Red Cross Taifa. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Bwana Kejo akizungumza.
Watatu, kura zilizopigwa 12, hakuna kura iliyoharibika na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Hussein Ali Baruti alipata kura 1. Haridi Said Suleiman alipata kura 4. Mohamed Hussein Seif alipata kura 7. Kwa namtangaza Bwana Mohamed Hussein Seif kama mwenyekiti aliyechaguliwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti aliyeshika na wadhifa huo Mohamed Seif ameahidi kufanya kazi kwa ushirikiano na wanachama wote katika kutimiza majukumu yao ya kila siku na kuwataka wanachama wenzake kuwa na umoja katika kutekeleza majukumu yao.
Kabla ya uchaguzi kidogo nilikuwa na hofu, lakini baada ya uchaguzi kutolewa matokeo hali imerudi ya kawaida, na yote yale niliyoyaahidi katika kampeni zangu yote naahidi nitayatekeleza vizuri. Changamoto nazipata nyingi tu. Unajua, unaposhughulikia vijana katika matawi lazima utapata changamoto za vijana kuleta shida zao, malalamiko yao. Nakuwa nazipata, lakini najitahidi. Na katika kipindi hicho nilikuwa niko peke yangu katika uongozi, wengi walijiuzulu, katibu wangu alikuwa hayupo, makamu mwenyekiti alikuwa hayupo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa makamu mwenyekiti nikakaimu. Baada ya kufa mwenyekiti wangu nikashika mimi ni mwenyekiti pale. Nilikuwa kidogo na mtihani kwa sababu makamu mwenyekiti nilikuwa sinaye, alafu na katibu wangu alikuwa anasoma na baadhi ya wajumbe wangu walijiuzulu. Kwa hiyo nilifanya kazi katika mazingira magumu na katika changamoto gumu sana.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam wamelalamikia kero ya muda mrefu ya chemba ya maji machafu ambayo inaweza kuhatarisha afya na maisha ya watu. Wakizungumza na TV Sibuka, wakazi hawa wamesema kero hiyo iko muda mrefu na inaweza kuhatarisha maisha na kuweza kusababisha mlipuko wa magonjwa, huku wakionekana wafanyabiashara wa chakula karibu na eneo hilo. Kwa taarifa zaidi, hebu tuangalie wananchi hao wakizungumza na TV Sibuka.
Yaani hali mpaka sisi hapa inatushangaza kwa sababu hii hali sio ni ya leo au ya jana. Hiyo ina siku karibia ni miaka miwili, wanakuja wanapangalia wanaondoka, wanakuja wanapangalia wanaondoka. Na hii leo uliofika hii ni hali si kama inavyokuaga siku zote. Leo maji yamepungua na kwaga yamejaa mpaka eneo lote hili huko. Na isishangaze hapa ni kuna hospitali kama zahanati hapo naiona, hatujui kipi kinachoendelea. Harufu hapa ni mbaya kila siku kunavyokucha. Chanzo hapo kuna chemba kubwa. Sasa hiyo chemba sijafahamu mimi hiyo chemba wameshindwaje kuirekebisha ili maji yakawa yanapita moja kwa moja chini kwa chini. Sijafahamu mpaka sasa hivi wanategemea nini hapo sisi.
Yaani kero hapa hata wateja wanapita kutokana mtu akipita hapa anazibapua kabisa, hata biashara haiangalii. Kwa hiyo yani inatuweka katika hali sio hata biashara, hatufanyi biashara kama ipasavyo. Si tunaizungumzia kuwa itutengenezee katika hiyo chemba hapo ili maji si yanapita ndani kwa ndani. Sasa kuna kitu labda kimeziba kule, kwa hiyo ndio maana maji yanatoka nje. Kwa hiyo tunaomba tufanyie ili yapite tu ndani kwa ndani, ili situsumbue sisi wafanyabiashara, hata wateja wakipita, ili tufanye biashara vizuri.